Yes, na jambo la pili, la kwanza nadhani tumelimaliza, tumeelewana. Jambo la pili ni jambo la linalotuhusu sasa, ambapo mnatuona wawili hapa mbele. Hili ni jambo linalohusiana na muungano wa mtoto wa T-Block lakini na mtoto wa Ufalme Family kuungana na kuwa kitu kimoja, kwa mantiki ya kwamba tumeamua kuorganize tena kwa akili zetu zilizo timamu tumeamua kuorganize katika swala zima la muziki na kuwa timu au group moja ambalo linajulikana kama 24 Kakas. Kwa mara ya kwanza tunaenda kulizungumza kama hivi, inabidi watu watambue kwamba Last Born na ZAX4REAL wameungana kuwa group moja ambalo linajulikana kama 24 Kakas. Yawezekana kabla mjaniuliza maswali mengine yote, 24 kwa nini? Hey, 24 imesimama kama namba zetu za bahati. 2 inasimama kwa Zax, 4 inasimama kwa Last Born. 2 iko katika tarehe ya kuzaliwa kwa Zax, lakini 4 imesimama katika tarehe ya kuzaliwa kwa Last Born. Kwa nafikiri namba zetu za bahati kwa zimesimama katika mfumo huo, ndio maana halisi ya 24 Kakas. Na Kakas nadhani najieleza. Sasa tukisema na sisi kwa nini Kakas itakuwa hapana. Kwa tumeungana kwa kufanya muziki wa aina moja, lakini kwa mantiki ya kwamba ni group tunapokutana Last Born na ZAX4REAL, lakini anaweza akafanya Last Born kazi zake, lakini pia anaweza kufanya ZAX4REAL kazi zake. Nafikiri hili anaweza kaongezea machache na tukakaribisha maswali.
Mimi nadhani vingi amemaliza hapa kama alivyoongea. Tumeamua kujoin pamoja na kufanya hii kitu as a group 24 Kakas, lakini nadhani before hapo sisi tushafanya kazi nyingi pamoja na nadhani impact yake watu wanaelewa iko vipi. Kwa hiyo tumegundua kwamba tukifanya kazi kwa pamoja kuna impact inatokeaga ambayo inakuwa kuna kitu kikubwa yani kinatokea, au sio? Kwa hiyo tukaona hebu kisiishie tu kufanya kazi moja moja, hebu tufanye hichi kitu kiwe kikubwa. Kwa hiyo tukaamua tu join na soon, nadhani soon watu wataelewa nini tunamaanisha na nini tunafanya.
Hapa nafikiri tukaribishe tu maswali.
So kuna room yoyote ya wasanii wengine kujoin kwenye kundi lenu la 24 Kakas au hamna huo mpango kwa sasa?
Kwa sasa hatuna mpango kwa sababu kwanza jina lenyewe hilo jina lilivyoelezewa kuna 2 na 4 hapo ambazo hiyo 2 na 4 inahusu watu wawili, au sio?
Naam. Naam.
2 inamhusu huyu na 4 inamhusu huyu. Kwa hiyo akijoin mtu mwingine itabidi tuongezee tena namba hapo, alafu jina lile lingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna huo mpango, labda tutakuwa na mipango mingine, ila kwa sasa hivi tunaisimamisha kwanza 24 Kakas. Yeah.
So mtaisimamisha vipi 24 Kakas ili watu waanze kutambua kwamba Mbeya na Tanzania kwa ujumla kuna 24 Kakas?
Okay. Mpaka sasa hizi kuna vitu tushaanza kuvifanya ambavyo bado watu hawajaelewa ni vitu gani, lakini tushaanza kuvifanya. Nadhani even before ya hili tamasha ambalo linakuja, sisi tutakuwa tusha introduce kitu gani ambacho tutakiintroduce. Kwa hiyo watakijua ni kitu gani ambacho tutakiintroduce. Itakuwa ni before ya hili tamasha hili la Mbeya Festival. Kwa hiyo wao mashabiki wataelewa ni kitu gani tunakifanya, ila ni vitu vikubwa sana tunavifanya, sio vidogo, kwa sababu tumeamua tufanye kwenye utofauti. Hadi tumeamua kujoin, sisi tushafanya mziki muda mrefu na tumeamua tujoin nguvu kwa pamoja hivi ili tufanye kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya vile ambavyo tumevifanya. Yaani hatutaki kufanya kama vile watu walivyotuzoea kwamba tunafanya hivi. Kwa hiyo tumechukua muda mrefu kulijadili hili swala kwamba tunaweza tukafanya hivi, tunaweza tukafanya, lakini tunaanzaje kufanya hichi kitu? Sio tufanye tu kawaida. Kwa hiyo tunakuja yani na nguvu ingine kabisa. Tunakuja nadhani na ladha ingine kabisa. Kama ni mziki utakuja mziki wa aina nyingine kabisa hapa Mbeya. Na kama ni video zitakuja video zingine kabisa. Tunataka kije kitu kipya kabisa kutokana na ukubwa wetu tulionao.
Ni nani ambaye alikuja na wazo la kuungana?
Of course tulikutana sisi katika mambo yetu tunazungumza. Si unaelewa, tunasikiliza nyimbo zetu tulizoimba pamoja. Siku moja tumekaa, kwa sababu tuna nyimbo almost kama 10 ambazo tumeimba pamoja.
Yes.
Kwa hiyo kuna siku tumekaa tunasikiliza zile nyimbo tukasema, bwana hapa mbona kama kuna kitu hapa tunaweza tukakifanya. Unaona? Kwa hiyo nadhani wazo lilikuja siku ambayo tuko pamoja, tuna akili zetu kama zimeendana hivi. Tukaona hebu tujaribu kufanya hili jambo. Kwa hiyo tukaanza kutafuta jina, Tulipata majina sijui kama mangapi hivi.
Tukakuta kama yanafanana.
Tukaona haya yanafanana haya, tusije watu wasije wakaona tumeiba huko. Ndio maana tukaona tuje na jina letu tofauti. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo tulikuja nalo wote kwa pamoja. Unajua sisi ni kundi kabla hatujawa kundi.
Naam.
Alafu tumedumu muda mrefu sana. Amini usiamini. Yaani kama ingekuwa sio wa kudumu tusingedumu hata hadi saa hizi tulivyo hivi.
Naam.
Kwa hiyo sisi yani katika hilo swala la makundi si kuvunjika, sidhani kama litakuwepo hilo, kwa sababu sisi ni kundi before ya kundi na tumekaa miaka mingi, ni zaidi ya miaka 10, ila hatujawahi vunjika. Kwa hiyo hata
Yaani kifupi leo ni kama tunarasimisha.
yani leo tunarasimisha, yani ni kundi, hili ni kundi kwa miaka hiyo, ila lilikuwa halina jina tu.
Na bahati nzuri kabisa Zax ambaye watu wanamfahamu alitambulika katika wimbo ambao tulifanya pamoja na huyu ndugu. Kwa hiyo yani hata Mbeya kunitambua na sehemu zingine kunitambua ilikuwa ni kupitia wimbo ambao nimefanya na ndugu yangu. She is Gone. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka vizuri alirap mle ndo Last Born. Kwa hiyo nafikiri anapokuambia ni kama miaka zaidi ya 10 inawezekana kabisa kwa sababu ni miaka 10 of course. Sababu ile ngoma ni 2012. Sasa maana yake ni nini? Sasa ni clue of course japo hivyo. Naam.
Pia tu hapo ni kwamba kuna room ya kuendelea kufanya kama solo, kama kundi pia vile vile.
Tunapozungumzia 24 KAKAZ watakuwa na kazi zao kwa pamoja, au sio, ambazo zitakuwa ni za pamoja. Kwa hiyo kwenye 24 KAKAZ na kazi zote zitakazotoka as 24 KAKAZ zitawahusisha watu wote wawili, lakini haitufungi kuendelea kufanya kazi zetu kama solo artist. Naona. Kwa hiyo kutakuwa na kazi za kundi, lakini na kazi zile za solo artist zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitazuia mtu kufanya kazi yake binafsi. Kikubwa nachoweza kuambia watu kutokana na hili swala kwamba officially 24 KAKAZ sasa tunaizindua leo hivi, tunairasimisha leo. Kwa hiyo wategemee kazi kubwa zinakuja na saundi tofauti kabisa. Kama tulivyoahidi, tunataka tufanye vitu tofauti ambavyo viko kwenye level tofauti. Kwa hiyo wategemee kwamba tunakuja kivingine kabisa, tunakuja na saundi nyingine, tunakuja na mtindo mwingine kabisa. Na kwa kuanza tuwaende ni Instagram, Instagram kule waende wakafollow pale 24 KAKAZ, tushafungua kule ka account.
Yeah, of course. 24 Kakas.
Kwa hiyo waende wakafollow kule, soon vitu vinakuja, kwa sababu tulishaanza kuviandaa muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, tunawakaribisha tu waendelee kutufuatilia. Labda kama una kingine cha kumalizia.
Mimi nafikiri ni hivyo. They have to get ready kwa sababu ya 24 KAKAZ, yani kazi za 24 KAKAZ. Nafikiri hicho ndio kikubwa zaidi watu wakitegemee, kwa sababu kama Zax washamsikiliza, kama Last washamsikiliza, lakini sasa unapozungumzia 24 KAKAZ sio saundi ile ya Zax peke yake au saundi ile ya Last Born peke yake. Kwa nafikiri hilo ndio swala zima ambalo inabidi wajiandae kulipokea hivyo.